Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tunaendelea na uchunguzi wa kina juu ya tukio la kubaka linamhusisha mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Emako mwenye umri wa miaka 12, kata ya Nyankumbu, tarafa ya Geita, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Na mtuhumiwa wa tukio hili ni mwandishi wa habari wa kituo mojawapo cha television hapa nchini akiwakilisha mkoa wa Geita. Tumekusanya ushahidi wa kutosha, bado hajakamatwa. Tumekusanya ushahidi wa kutosha dhidi ya tukio hili, na katika tukio hili nawaambia hivi kwamba haki itatendeka, sio kutendeka tu, isipokuwa itaonekana inatendeka. Matukio kama haya ya kubaka inabidi uyaende vizuri sana. Ukikosea mwanzoni tu kesi inaharibika. Kwa kesi hii tumejiandaa vizuri sana, tumekusanya ushahidi wa kutosha dhidi ya huyo mtoto mdogo na huyo mtu. Kilichobaki sasa ni kumkamata huyo mtuhumiwa ambaye anakimbia kimbia hapa na pale, lakini tutamkamata. Wito wangu mimi mkubwa kwamba sisi watu wazima, watu wengi tunajipambanua kwenye vyombo vya habari kwamba tunapambana hasa na mimba za utotoni, na warubuni wanafunzi. Tuonyeshe mfano basi, tusiwe sisi ndio wenyewe tena ambao tunafanya vitendo hivi vya ovyo.